Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Sana TV, ni yule yule ndugu yako mpenzi anayekutakia kheri, Muhammad bin Ali, Ali bin Hemedi, Hemedi bin Bakar. Tunaendelea na kipindi chetu cha dini ya Kiislamu tunachozungumzia habari ya ibada, haswa upande wa swala. Leo nitakuleteeni kipindi ambacho kinachozungumza makuruhu ya udhu. Makuruhu ya udhu. Makuruhu ya udhu. Makuruhu ya udhu, cha kwanza kabisa al-israfu fil ma'i, ni kutumia ovyo katika maji. Ni kutumia ovyo katika maji. Kutumia ovyo katika maji ni kuosha mtu uso wake anaosha mara nne nne au mara tano tano. Wewe umeambiwa uoshe mara tatu tu. Wajibu ni kuosha mara moja. Suna ni kuosha mara tatu. Wewe unaosha mara nne nne au mara tano. Haya ni makuruhu ya udhu. Wa ghaslu batni al-ain, na kuosha ndani ya macho. Anayetawadha anatakiwa aoshe nje ya macho, asiweke maji mpaka ndani ya macho ikawa macho yanawasha kwa ajili ya kuingia maji. Wa takdimu al-yusra, na kuutanguliza wa kushoto, ala al-yumna, juu ya kulia, wa juu wa kulia. Wakati wa kutawadha atakiwa utangulize mguu mkono wa kulia, halafu ndio unakuja mkono wa kushoto. Usije ukatanguliza mkono wa kushoto halafu ndio unakuja mkono wa kulia, utakuwa hayo ni makuruhu. Sheria inachukia, sheria inachukia, lakini huandikiwi dhambi. Ndio maana ya makuruhu. Minal yadaini, katika mikono miwili, warijilaini, na miguu miwili. Wa ziadatina ala thalathi, na kuosha zaidi ya mara tatu tatu, yani kuosha mara nne nne, hayo ni makuruhu ya udhu. Wa naqsu anha, na kupunguza, unaosha mara mbili mbili, suna ni mara tatu, wewe unaosha mara mbili, hayo pia ni makuruhu ya udhu. Watakallamu fi ithna'il ului, na kuzungumza katikati ya udhu. Leo mtu anatawadha anazungumza habari ya Simba na Yanga. Leo mtu anatawadha anazungumza na mwenzake. Leo mtu anatawadha anatumbukiza mambo mengine ambayo hayapo. Hayo hajatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natakiwa tutawaze kwa utuvu, kwa utulivu, bila ya kuweza kuzungumza na mtu na bila ya kuweza kuzungumza chochote na bila ya kuweza kufanya jambo lolote, ili upate kudhibiti udhu wako uweze kukamilika. Watakallamu, na kuzungumza, fi ithna'il ului, katika udhu, katikati ya udhu, wa ghairiha, na mengine yasiyokuwa hayo. Tumeyataja haya kwa ufupi, ndugu mtazamaji, ili upate kuyafahamu na uweze kuyajua inshallah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweze kufaidika na kipindi hiki kinachoendeshwa na ndugu zetu wapenzi wa Sana TV, ambao hawa watutakia sisi kheri, watutakia sisi kheri tupate masomo ya dini ili tupate kumwelekea Mwenyezi Mungu usahihi wa kuweza kumwelekea. Kwa hapa kipindi chetu cha makuruhu ya udhu kitakuwa kimefika mwisho. Wabillahi tawfiq. Ni mimi ndugu yenu Muhammad bin Ali, Ali bin Hemed, Hemed bin Bakar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.